Fahamu refa mwenye medali nyingi za soka duniani. Hii ni NIJUZE ya UoI TV na hapa leo tutakujuza machache kati ya mengi yanayohusiana na refa huyu mwenye medali nyingi za soka duniani. Jina langu ni Ibrahimu Abdallah. Mchezo wa soka umekuwa mchezo unaokumbwa na matukio mbalimbali yanayoleta furaha na huzuni. Hii inatokana na kwamba mashabiki wanakuwa na matarajio makubwa sana kabla ya mchezo, lakini matukio kama vile penati, magoli ya kutengwa, kukataliwa kwa magoli husababisha mashabiki hao kupata furaha ama huzuni. Tukizungumzia marefari kama Anthony Taylor, Mike Dean ni moja ya marefa wanaosifika kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kutawala dimba ndani ya dakika 90, lakini haitakuwa sawa tukiacha kumtaja Pierluigi Collina ambaye tumekuwa tukimtumia sana katika memes za WhatsApp na Facebook. Pierluigi Collina ni refari ambaye anasifika kwa kuweza kutawala vizuri dimba ndani ya dakika 90 katika miaka ambayo alikuwa akichezesha ligi kuu ya nchini Italia, yani Serie A, ambapo aliweza kuchezesha michezo mingi ya kitaifa na ya kimataifa kama ile ya UEFA na michezo mingine kama ya kombe la dunia, ambapo katika fainali za UEFA Champions League ya mwaka 1999 kati ya Bayern na Manchester United, Pierluigi Collina aliweza kutawala vizuri mechi hiyo ambapo Manchester United waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Pierluigi Collina sio kwamba yuko vizuri tu uwanjani bali hata darasani, ambapo mwaka 1984 aliweza kuhitimu shahada yake katika masomo ya uchumi katika chuo maarufu huko nchini Italia. Licha ya kuwa vizuri darasani, lakini Pierluigi Collina katika sehemu ya viwanja, katika sekta ya uwanjani alikuwa pia vizuri, ambapo aliweza kuchezesha mechi nzuri katika mechi zake za mwanzo 43 za mwanzo katika ligi kuu ya nchini Italia, yani Serie A. Aliweza kuteuliwa kama refa bora. Pierluigi Collina kupitia karia yake ya refari ameweza kushinda tuzo mbalimbali za FIFA na za UEFA kutokana na jinsi alivyoweza kuchezesha mechi hizo. Licha ya kustaafu soka baada ya kuhudumu kwa zaidi ya miaka 10, Pierluigi Collina bado anaendelea kukumbukwa kutokana na kuandika kitabu kama My Rules Not the Rules ambacho inatumiwa na marefari mbalimbali kabla ya mchezo ili waweze kusoma tabia za wachezaji wawapo ndani ya mchezo. Haya ni machache ambayo nimeweza kukuandalia leo kuhusiana na refari huyu bora Pierluigi Collina ambaye ameweza kushinda medali nyingi kutokana na aina yake ya uchezaji, na watu wengi wamekuwa wakimtumia katika memes huko WhatsApp na Facebook kutokana na upara wake. Hii ni UoI TV, tulonge kidigitali.